Baadhi ya wale ambao hawanijui waweze kunijua hata kidogo. Kwa majina, mimi ni Reverend MBUTO Mapendo Edouard, nikiwa mchungaji mwangalizi wa kanisa la Yesu Kristo katika ulimwengu mzima, ambaye kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Christian Church International, yaani CCI kwa ufupi. Nimeliongoza katika tarafa la Fizi, district ya Fizi kwa ujumla na parokia ya Baraka kwa upekee. Makao yangu na mahali ambapo naongoza kama vile paroisse ni pale Kalinga Nord. Sema amen, amen. Basi nimekuwa na mke mmoja ambaye ni mwanamke, na kama iko mahali hapa, mahali alipo anaweza kusimama ili asalimie mkutano. Asante sana. Basi kwa mujibu wa wapasha habari wanasema ya kwamba tushikie pale chini ili wafanye kazi yao jinsi walivyoiandaa. Ndio maana nitaomba protokoli basi ikiwa na meza initie pale kusudi tujie mahitaji inakuwa tayari pale, sio kujua. Amen. Asante. Basi mkutano wetu uko na teme kubwa, kushukuru Mungu, na hiyo teme imetoka katika kitabu cha Zaburi ya 124 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Tutasoma tu, lakini tutakwenda katika somo ndogo tuliopewa na uongozi. Basi tunasoma katika jina la Yesu. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli aseme sasa. Na katika mkutano huu Israeli inagombolewa na Ubembe. Sema amen, amen. Haya basi, kama si Bwana aliyekuwa upande wetu wakati watu waliposimama juu yetu, kama wangalitumeza tungali hai, wakati kasirani yao ilipowaka juu yetu, kama maji yangalitugarikisha, mto ungalifunika nafsi yetu. 5, kama maji ya machafuko yangalifunika nafsi yetu. Bwana abarikiwe, ambaye hakutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imekimbia kama ndege toka mtego wa wenye kuwinda ndege. Mtego umevunjika na tumekimbia. Kusaidia kwetu ni kwa jina la Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Tushangilie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi umesema ya kwamba tuseme neno fupi, yaani sutem, inayosema namna ya kushukuru, kusifu na kumwabudu Mungu. Ndio hiyo tutaandika pale kama maneno yetu ya leo, namna ama njia jinsi gani itupasavyo kusifu, kushukuru na kuabudu Mungu. Na katika somo hili nimeona vema niseme maneno matatu makubwa ambayo itatuendesha katika mchana wa leo. Hapa tutakwenda kwa haraka haraka kuangalia maana ya ile maneno matatu: kushukuru, kusifu na kumwabudu Mungu. Hata kama imekwisha kusemekana muda wa kutosha, wahubiri wa mbele yangu wamekwisha kuitaja zaidi, lakini nimeona ya kwamba na sisi turudilie hivyo. Na jambo la pili itakuwa sasa kuangalia zile namna za kushukuru, kusifu na kumwabudu Mungu.
Na kwa mwisho tutaangalia vikwazo ama vipingamizi ambavyo vinasababisha haya yote ambayo tunayafanya mikutano kila wakati ya kuchunga uamsho haijafikiria kutimilika. Ni nini ambayo inasababisha labda isitimilike, na tufanye nini kusudi ipate kutimilika? Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Kwa hiyo basi, kwa haraka haraka tunakwenda maana ya maneno hayo. Watu ambao wametutangulia na jinsi nitaongezea na mimi ni kusema ya kwamba kushukuru Mungu ni kusema asante, maana yake ni kuonyesha ukubalifu wa yale ambayo Mungu amekutendea. Unasema asante na Mungu amesikia kwamba huyu mwana wangu ambaye nimetendea hiki amepiga asante. Sema amen, amen. Hata kama hiyo imeshinda watu wengi kupiga asante hata kwa kidogo ambayo umetendewa, lakini ni kusema ya kwamba ni lazima wakati wowote ambao umetendewa jambo fulani, hata ikuwe ndogo, hata ikuwe nyingi, uwe na moyo wa kusema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumsifu Mungu kwa mujibu wa ainisho ya somo ni kusema ya kwamba kusifu pia ni kuonyesha furaha yako ambayo umekuwa nayo kwa makuu ambayo umetendewa na Mungu kwa maisha yako. Na hii maneno mbili ni vigumu sana kuitofautisha. Kushukuru, kusifu ni kama vile vinafanana fanana, lakini ile nayo ni kuonyesha furaha kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Unamsifu Mungu kwa ajili ya hiyo. Yaani kusifu ni kunena vema kwa yale ambayo umetendewa. Kusifu ni kuonyesha kustahili kwa hii ambayo umetendewa inastahili kwa, ndio maana wanasema vile. Pamoja na hiyo ni kutoa maneno yenye heshima, kushangilia makuu uliotendewa na Mungu. Haleluya, haleluya. Amena, amena. Alafu kuabudu ni nini? Kuabudu nako vile vile ni kuonyesha heshima, kuinama chini mbele ya kitu kinachoabudiwa na kusujudu mbele ya kile kitu, ama kama ni mtu unasujudu mbele zake, kama ni Mungu unasujudu mbele zake. Hiyo ndiyo kuabudu. Yaani kuabudu ni aina ya juu sana ya aina zote za kusifu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wazia hiyo tunamaliza pointi yetu ya kwanza ya kujua maana ya maneno kushukuru, kusifu na kuabudu Mungu. Na jambo letu la pili ni kuangalia sasa namna za kushukuru na kusifu Mungu jinsi zilivyo. Wapendwa, somo hili ni somo kubwa. Kusifu yo peke tu inaweza kamata journée mzima, na kuabudu nayo ni somo ingine ambayo inaweza kamata journée mzima. Lakini wadadishi wa mambo waliopangilia huduma walisema kwanza twende na vyote pamoja pamoja, na tutajitahidi kwenda kwa haraka haraka, labda Mungu atatusaidia kuimaliza kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Mbuto, mwalimu wa somo hili, ameona ni vema aseme maneno mane, namna hine za kumsifu na kumshukuru Mungu. Andika pale ya kwamba kuna namna ine za kumsifu na kumshukuru Mungu, na hizo ndizo tutakwenda nazo. Kwa namna ya kwanza, Mungu anapenda tumsifu kwa kutumia sauti. Kusifu kwa kutumia sauti. Na wazia kila mmoja mahali hapa iko na sauti. Hata bubu naye anasema kwa aina ya kibubu, na wale ambao wanamsikia wanamfuata jinsi anavyosema na wanaelewana. Amen, amen. Amen, amen. Kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 26 Na mstari wa 7 utaona jinsi Daudi alikuwa akinena sifa za Bwana kila mara. Yeye alikuwa akizitaja sifa za Bwana kila mara. Daudi ni mtu kama vile wewe, kama vile mimi. Yeye pamoja na ukuu wake, pamoja na kuteuliwa kuwa mfalme, lakini alipata muda wa kuwa na sifu Mungu kwa sauti yake. Tushangilie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni jambo la kwanza, kusifu kwa sauti uliopewa na Mungu. Wengine wanasikia haya wakati wa kusifu, yeye anajikalia tu, anajifinyafinya pale, ananguna pale, mahali ambapo wengine wanasifu kwa sauti kubwa, lakini yeye anatulia tulia pale, anakuwa pale, sijui kama ni ministre, sijui kama ni nani, donc anajipatia patia heshima heshima, na wengine wanapata baraka katika sifa za kusifu Mungu katika sauti zao, na yeye iko tu pale heshima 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 heshima, bila kuelewa kama ile heshima anakuwa nayo ni Mungu mwenyewe alimpatia, na Mungu anahitaji kumrudishia sifa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili hapa tunasema tofauti na kusifu kwa midomo, tunakuwa vile vile kulalamikia Bwana kwa sauti ya furaha, kulalamikia Bwana, kupiga shangwe, kupiga kelele. Mimi kanisa la CCI ni miongoni mwa kanisa za Reveil. Amen, amen. Nikiwa vice-président chargé d'évangélisation et vie de l'église mu territoire ya Fizi na vile ya Baraka. Unaona jinsi kanisa za Reveil zinakuwa na sifu Mungu. Yaani ni kushangilia, kujitupa, sijui ufanye nini, na kila kiungo cha mwili kinapata jasho. Kusifu Mungu, kupiga kelele haitakuwa vibaya mbele za Bwana, hata kama kanisa zingine zinaweza kwenda taratibu taratibu taratibu. Mungu hahitaji taratibu katika kusifu. Kama ni kucheza cheza, kama ni kuruka ruka, hivyo ndivyo anavyopendezwa navyo. Shangilia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Bwana sema amen, amen. Kwa hiyo hivyo ndivyo anatuhitaji kwa mujibu wa Zaburi 47 na mstari wake wa kwanza. Hatutasoma soma kwa sababu labda muda hautakuwa mwingi sana, kwa sababu tumeanza nyuma kadiri ya jinsi mpango ilipangiliwa.
Conference
Tungeanza na 11h25 lakini tunaanza sasa na matrantene, muda inaisha, inaenda kwa haraka haraka. Kwa hiyo wengine wanaweza kuona kama hii ni kanisa gani, hii wanatia vurugu, hii wanafanya hivi, lakini kwa mujibu wa mapenzi ya Mungu anapenda tupige shangwe, tupige kelele, tumsumbue kwa namna hiyo, na yeye ataona ya kwamba nimetukuzwa, nimesifiwa na watu wangu. Amen, amen. Tushangilie neno la Bwana. Piga makofi kwa vigelegele. Mimi sijaona makofi yako, nasema piga makofi kwa vigelegele. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu, kwa mujibu wa Zaburi 100 na mstari wake wa pili, Mungu anatudai kama tumsifu kwa kuimba. Kumsifu kwa kuimba ni namna ingine ya kumsifu Mungu. Amen. Amen, amen. Ona, hata nikwambie neno. Wakati Israeli wametoka Misri wakiongozwa na Musa, wanakwenda safari ya kutosha, safari ambayo wangefanya siku 3 na wafike, lakini wamezunguka zunguka katika jangwa muda wa siku wa miaka 40, na walikumbana na bahari kuu, Bahari ya Shamu mbele yao, wakati ambao wa Misri wanawafuatafuata na magari na marungu sijue nini, ili wawarudishe tena waende utumwani. Lakini Bwana Mungu alijifunua kwa sababu yeye anakuwa na manjia maelfu, yeye anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Kwa muujiza ambao fimbo alikuwa nayo ndugu Musa alipasua maji, njia ikaonekana. Nini ambayo ilifanyika? Amen. Wamama mko unajisikia upweke? Muinue kwanza Bwana. Mama mojawapo wa wale wanawake ambao walikuwa katika msafara ambaye anaitwa Miriam, wakati walipovuka ngambo ya bahari ya Shamu, ni yeye alikuwa conductrice, yeye aliongoza kundi la watu ili wapate kumsifu, kuimba nyimbo za sifa, kushangilia kwa utukufu jinsi Bwana aliwatoa katika hali ya utumwa kwenye nchi ya Misri. Na wewe unaweza kufanya hivyo? Wewe akina mama uko tayari kufanya hivyo? Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule alikuwa mwanamke, walimwimbia Mungu nyimbo za sifa. Nakumbuka ya kwamba katika hali ya siku za mwisho katika kuri ya eskatolojia, pale angani kutakuwa nyimbo mbili ambazo zitakuwa zinaimbwa pale, wakati kanisa litakuwa linachunga unyakuo, wakati kanisa litakuwa linyakuliwa, hili ziki kuu ipite katika dunia hii, wana wa Mungu wale waliokombolewa watakuwa wanaimbaimba nyimbo hizi mbili. Amen. Mmoja wenu anaweza kukumbuka wimbo wa kwanza? Kuna mtu atakumbuka wimbo wa kwanza? Wimbo gani? Wimbo wa Musa. Na wimbo wa pili wa mwana kondoo. Tushangilie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni nyimbo ambazo zitaimbwa, nyimbo ambazo zitakuwa za kuimba himba. Hata malaika mbinguni wanaendelea kumsifu Bwana kwa wakati wote ambao uko pamoja na Bwana pale. Sifa hazitaishia hapa duniani, sifa zinaendelea hata mbinguni. Amen, amen. Na hiyo ilikuwa hivyo. Wamama, nyinyi mliburudisha sana kwa nyimbo. Mko na kazi kubwa ambayo mlifanya, kwa sababu nyinyi pia mlipaka mwili wa Yesu mafuta pale Betania. Hata kama wanafunzi walijaribu kuzuia zuia na kusononeka sana kwa ajili ya thamani ya mafuta ambayo ilikwenda kupaka Yesu, lakini Yesu alisema acheni hivyo. Ninyi mnasema ya kwamba mngeuza hii mafuta kusudi mupatie mayatima wajane, mbona hawa mko nao siku zote hapa mkufanya hivyo? Huyu mama ambaye amefanya hivi amefanya kazi kubwa, kwa sababu anatayarisha mateso yangu, kufa kwangu na kufufuka kwangu na kupaa kwangu mbinguni. Tushangilie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni njia ya tatu, aina ya tatu ya kusifu, kushukuru na kuabudu Mungu. Na njia yake ya nne, na tutaishia pale kwanza kuhusu hizi njia ili tuende na mambo mengine, ni kutoa sadaka za shukrani. Kusifu kwa kutoa sadaka za shukrani. Nakumbuka neno moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliseme, uko tayari kulipokea? Amen, amen. Amen, amen. Nakumbuka ya kwamba wakati Yona alitumwa na Mungu, Yona alitumwa na Mungu. Yona yeye alikuwa Mwebrania, iko na kaa Yuda, anatumwa na Mungu aende kuonya taifa la Ninawi.
Lakini sasa kwa sababu hakupenda hivyo, Yona hakukuwa anapendezwa sana kufanya ile huduma ambayo Mungu amempatia. Wako wengi ambao vile vile wamekimbia huduma ambazo Mungu amewapatia. Nini ilitokea? Kwa nini nikamate mfano huu? Ni kwa sababu Yona alipatia magumu, alipitia magumu. Kwa kupenda kukimbia kwake, alienda baharini kupoa, anakuta pale kuko baton ambayo inapakiza watu ambao wataenda Ninawi, wataenda Tarsisi, na yeye kusudi ya kukimbia uso wa Bwana akaingia mule. Na wakati aliingia mule, bato inaenda. Bwana hakupendezwa na ile hali. Nini ilitokea? Alileta zuruba kubwa sana ambayo inaitwa tofani kubwa. Bato iliyumba yumba, bato iliyumba yumba. Kama na wewe unaweza kuyumba yumba katika maisha yako ya Ukristo, na Mungu atafanya muujiza. Na kama bato iliyumba yumba, Mungu alidhihirisha kwa maabiria ambao walikuwa mule kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu. Wakati walipenda kutumikisha hali ya mwili, walikamata mizigo wakaanza kuitupatupa. Hata mimi nishapitia hiyo aksida ya vile, wakati natoka Katenga niingie hapa, tulipata aksida ndani ya maji na mizigo yote tukatupa, lakini kwa neema ya Mungu niko hai. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Bwana akajia wa maabiria akawapatia ujasiri. Hii ambayo inafanya hivi ni nini? Inabidi tupige kura, tuangalie ni namna gani hii hali inatokea, kwa sababu si hali ya kawaida. Na wakati walipiga kura, kura ilienda kumwangukia Yona, Yona akiwa anajificha kule chini sana. Hapa kuna jambo ambalo mhusika wa maono revera wetu Sewase alisema jana juu ya identite, juu ya kujitambulisha, juu ya kutokujificha. Kanisa la Bwana sema amen. Alisema kiwazi huko Mbembe, tende Bembe, jitambulishe ose eke. Na pamoja na hiyo walimwendea Yona, walimfika mahali walipo, wakamuuliza, wewe ni nani? Unatoka wapi? Unaenda wapi? Maswali mengi. Kinachonifurahisha ni kwamba Yona alikuwa wazi kujitambulisha, mimi niko Mwebrania na mimi ni mtu ambaye naogopa Mungu. Tushangilie neno la Bwana. Na kama uko vile unapenda tufanye nini? Kama unapenda mpone, munikamate, munitupe. Nani ambaye anaweza penda yeye atupwe, yeye auawe kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine? Kama uko mahali hapa, pandisha kidole. Amen. Tunapata mtu mmoja. Yesu alifanya vile, na hii yote mifano ya Yona ni maandalizi ya Yesu Kristo, jinsi alivyojitambulisha, jinsi alivyojitoa kwa ajili ya maisha yetu. Hapa kuko somo gani? Sema amen. Sema amen. Sema amen ya bien. Haleluya. Haleluya. Yona alijitambulisha na akajitambua kama ni kwa ajili yake hiyo ajali imetokea, munitupe. Hapa kuna jambo ambao maabiria walifanya ambayo inanifurahisha sana, ambayo naweza penda na wewe ikufurahishe, na kuna jambo ambayo Yona alifanya ambayo inanifurahisha mimi, ambayo naweza penda na wewe ikufurahishe. Tushangilie neno la Bwana. Maabiria walifanya nini? Maabiria mbele walianza kumwomba Mungu. Sisi tunataka kamata mtu mzima tumutupe. E Bwana, maisha ya huyu mtu itakuwa juu yetu, yetu, lakini kwa sababu ni kwa ajili ya uponyaji wetu, haya basi tunakamata tunamtupa. Lakini sasa baada ya kufanya vile, nini walivyofanya? Walitoa sadaka za kushukuru Mungu kwa jinsi aliwaponya katika ile ajali. Tushangilie neno la Bwana. Walitoa sadaka za kushukuru kwa sababu ya ile ajali ambayo Mungu aliwaponya. Na wakati Yona alitupwa ndani ya maji, Samaki kubwa nayo, eske samaki mtu anaweza kuwa chakula cha samaki? Kuna mahali ambapo mtu anaweza kuwa chakula cha samaki? Ni swali kubwa. Nasema hivi, kuna wakati ambao mtu anaweza kuwa chakula cha samaki. Asante sana. Si unakuwa ushakufa ni mzoga, ha? Chakula na samaki inapata chakula, lakini Mungu alimuhifadhi Yona ndani ya tumbo ya samaki. Yona alifanya nini mwa ile tumbo ya samaki? Jambo la kwanza, Yona alianza kuona makuu yote ambayo Mungu amefanya. Amemulinda ndani ya tumbo ya samaki, amemulinda katika vilindi vya maji. Yeye akaitia kwa sauti kubwa kusema, mimi wa Mungu narudilia hekalu lako Bwana. Pamoja na hiyo, mimi wa Yona nitakutolea dhabihu za shukrani. Sema amen, amen. Wewe watoto wako omuma wengine wako na vilema katika familia zao, haiko sifa kwa Bwana. Amen, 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 amen. Wewe ulipita katika maksida, haukukufa, hata kama mkono ulikatika, hata kama mguu ulikatika, hata kama unabakia kilema cha kiuno, hata kama uko jinsi ulivyo, lakini ungali hai na wengine ile ile siku ya sida na kukufa. Haiko sifa kwa Bwana. Sema amen. Nahitaji watu wawili wafanye dhabihu za shukrani kwa mema yote ambayo Mungu aliwatendea. Nahitaji watu wawili hapa, ni nadhiri hii ambayo inasema dhabihu za shukrani. Chunguza moyo wako, chunguza maisha yako, jinsi ulivyotendewa mema, ufike mahali hapa useme, kwa ajili ya wema ambao Mungu amenitendea mimi natoa hiki kwa Israeli. Sema amen, amen. Tumeona Mama Christina jana jinsi walitoa vitu vya thamani ya $250, na mimi siyasema kama utoe hivyo, lakini angalia jinsi ulivyo, hali ya pato yako, unaweza sema nini kwa ajili ya kutoa hata kimoja tu kwa Israeli. Na kwa jinsi ni utoaji wa hiari ambayo vile vile ni zabihu za shukrani ama kufanya nadhiri, unaweza kuangalia namna gani ya kuifanya. Amen. Na kuhitaji wewe uwe wa kwanza, chunguza jinsi ulivyo. Kama hakuna umoja, na wazia sitamaliza isomo kwa sababu haitawezekani umati yote hapa hivi kukose mtu hata mmoja ambaye atafanya nadhiri na Bwana kwa ajili ya kutoa sadaka ya shukrani hapa, kwa ajili ya kutoa zabihu za shukrani. Siseme mili francs yako yenyisha toa, sensa yako yenyisha toa, lakini chunguza hata nyumbani uko na nini, uko na ngapi ambayo unaweza pandisha kidole useme, na Bwana atakuwa anasikia, shetani atakuwa anasikia, wanadamu watakuwa wanasikia. Lakini hata shetani asikie, hata wanadamu asikie, kusikia kwa Mungu kitatuma wewe utimize lina zaidi. Utatimiza nadhiri ambayo ulifanya mbele ya mkutano.